Mwanahabari wa CNN Larry Madowo ametibuana vibaya mitandaoni na mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ambaye anajulikana kama Muhoozi. Na hii ni mara tu baada ya kuweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unamuhusu General Muhoozi ambaye ndio mkuu wa majeshi kule Uganda. Sasa Larry Madowo bana alikuwa ameandika ujumbe ambao nadhani kwamba kila mtu anaujua kuhusiana na mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni ambaye anajulikana kama Muhoozi kuwa mkuu wa majeshi. Sasa hapa alikuwa amesema hivi. Alikuwa amesema kwamba President Museveni's son is the military chief in Uganda. His wife is the minister for education. Akiwa na maana kwamba mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni ndio mkuu wa majeshi ya Uganda, lakini mke wake bana unaambia kwamba ndio waziri wa elimu kule Uganda, samahani. Sasa baada ya kusema hivyo, mtoto huyo huyo wa Yoweri Kaguta Museveni ambaye ndio jenerali wa jeshi la Uganda akaja akamjibu kwamba "You can type earth and heaven but you cannot change anything." Ndio ujumbe wake akasema kwamba unaweza kaandika dunia na mbingu lakini huwezi ukabadilisha chochote. Yaani alikuwa anampa majibu ya wazi kwamba kwa hiki ambacho kinafanyika Uganda, hata akaitangazia dunia nzima, hata akasema chochote ambacho atakiandika, akaandika chochote, mwisho wa siku ni kwamba hawezi akabadilisha mfumo huu ambao upo Uganda, mfumo wa uongozi na mfumo wa majeshi ambao upo Uganda. Na sio mara ya kwanza bana Larry anatajwa kule Uganda. Ilikuwepo ni takriban kama wiki mbili tatu zilizopita, kulikuwepo na kauli kutoka kwa Yoweri Kaguta Museveni ambaye ndio rais wa Uganda sasa hivi, ambaye pia bado anawania muhula wa mwisho kwenye uchaguzi ambao unafanyika mwakani. Alikuwa amesema kwamba maripota wengine kama Larry Madowo ambao huwa wanapenda sana kuandika ripoti ambazo sio nzuri sana kuhusiana na mataifa ya Afrika hususan kwenye masuala mazima ya uchaguzi, akamwambia, akampa na onyo kabisa kwamba asikanyage mguu wake kule Uganda, japokuwa juzi kati na mwenyewe amekuwa Uganda, akata anatuonyesha kituo ama anatuonyesha uwanja wa ndege wa Entebbe kusema kwamba alikuwapo amepata mabango takriban 12 makubwa kabisa ambayo yalikuwa ni mabango ya kampeni za Yoweri Kaguta Museveni, kusema kwamba ni jambo ambalo sio la kawaida unapata mabango ya kampeni kwenye uwanja wa ndege. Sasa baada ya kutibuana na Yoweri Kaguta Museveni, hawakutibuana, niseme kwamba Yoweri alitoa kama onyo tu, lakini upande wa Larry Madowo hakusema chochote. Sasa akaonekana Uganda. Sasa sijui onyo ilifikia wapi. Hapa sasa ameingia kwenye vita ya kimaneno yeye na mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni ambaye ni mkuu wa majeshi ambaye anajulikana kama Muhoozi, General Muhoozi, ambaye anamwambia kwamba sema utakachosema, andika utakachokiandika, lakini huwezi ukabadili dili hiki ambacho kinafanyika. Hii ni wazi kabisa kwamba Larry Madowo ametokea kuwa ni moja kati ya maripota ambao wanatajwa sana hususan kwenye masuala mazima ambayo yanahusiana na uchaguzi. Hususan kwa mataifa ambayo wanakumbwa sana na tetesi za kusema kwamba uchaguzi umeibiwa, tetesi za kusema kwamba viongozi wa upinzani wananyimwa haki kama ilivyofanyika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Tanzania. Kusema kwamba Tundu Lissu alikuwa amezuiliwa kushiriki uchaguzi na sasa hivyo yanafanyika pia kule Uganda, wakati unamuona Yoweri Kaguta Museveni ambaye ndio rais wa sasa hivi anawapiga vita sana viongozi wa upinzani, namzungumzia Bobi Wine na msafara wake wa kampeni. Sijui una maoni gani kuhusiana na hili, nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.